Kanisani, wale wale watu wanakuwepo kwa watumishi wa serikali zetu, serikali kuu na idara zake huko, wako watu. Kwa sababu hiyo, bila kuwepo Roho Mtakatifu, ni watu wale wale watatembeza tamaa zao zile zile, na taifa litaangamia, na kanisa litaangamia, na familia zitaangamia. Wewe hujawahi kuwaona watu anajiibia mwenyewe? Yaani mama ama baba kwenye familia anaamua kujiibia. Yesu atusaidie sana. Unaweza ukasema mbona sijakuelewa mahali pale. Wapo watu anajiibia ili mwenzake asijue, akafanyie mambo yake mwenyewe. Anachukua mali. Kuna wengine Mungu amewabariki akawapa hata biashara au kikazi, vikazi, nalipwa mishahara. Zikipatikana na tengeneza mazingira, mama au baba anachukua anawekesha huku, mwingine bila kujua, si ndio? Hata biashara mwingine anakwapua kidogo na anaweka. Sasa si wewe ni yule yule kwenye mfuko ule, lakini tamaa hivi kwa sababu hakuna nani? Roho Mtakatifu, unajikuta hali inakuwa mbaya. Tunashughulika na migogoro mingine, unakuta watu wanapokea mishahara wawili, baba na mama. Baba anaingiliwa na tamaa, anachukua kadi ya mama anaweka hapa, anachukua na kadi ya kaka anaweka hapa, anaenda na zikomba zote, si kwa maendeleo, alafu hazijulikani ziendako. Mwingine anafanyia kazi bure. Tamaa bila Roho Mtakatifu. Wachungaji wanachoka kushauri, mama analia au baba analia, jamaa ameng'ang'ania, hakuna suluhisho. Akisema mchungaji, nimekuelewa, akitoka mtindo ule ule, si wewe ni wa kwangu. Niliwahi kukaongoza ka mtu kahivyo na kashauri, ukitoka amekasema mke wa kwangu, kila alichonacho cha kwao, sawa cha kwao kije na maendeleo basi. Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu ndiye anatusaidia ili ujue kesho ninaacha watoto watafanyaje nikiondoka. Maana Biblia inasema mke mwema anapatikana kwa nani? Ila ulisi unapatikana kwa nani? Nyumba na mashamba na nini ni kwa baba yako, ila habari ya mke muulize Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha hayo, hekima hizo. Kwa nini nimefika huko? Nafundisha kazi ya Roho Mtakatifu kwa mtu wa Mungu. Amen. Amen. Hallelujah. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu anatusaidia mambo makubwa kama kanisa, kama Mkristo. Anatusaidia. Na sasa tuko mahali hapa sisi ambao tumepokea Roho Mtakatifu na tunaendelea kupokea Roho Mtakatifu. Ni jana nikasema ni kwa ajili ya kusudi la Mungu, na Mungu anataka, anahitaji, ana nia kwa ajili ya kanisa la Mungu mahali ulipo. Amen. Mahali ulipo Mungu ana ajenda. Mungu ana ajenda na ukoo wenu. Mimi niliokoka peke yangu kwenye uzao wetu tukiwa watoto 9. Kwa tumbo la baba na mama yangu, watoto 9. Mimi ndio wa kwanza na sio mkubwa. Mimi ni wa pili kuzaliwa na nikafuatwa na wengine wengi. Halafu mimi peke yangu nikawa wa kwanza kuokoka. Na ndio maana ile familia walinishangaa kwa sababu familia yetu ilikuwa na tabaka mbili. Tabaka la mama, yani babu za mama ni Muislamu, na mimi nilizaliwa nikaitwa jina la babu, kwa hiyo nikaitwa Hassan. Mpaka leo kuna mazingira jina la Amos halijulikani, nikifika kule naitwa Hassan kwa jina la babu. Yesu atusaidie sana. Wakati kabla sijaokoka, babu alinichukua akanipeleka kwake, sasa anirithishe kikamilifu jina la maana yake, akanichukua akanipeleka madrasa. Baada ya mahali pale nimemaliza madrasa, akasema kwa ngazi hii imetosha, kwa hiyo nikupeleke kwa mtu mmoja. Alikuwepo baba mmoja mazingira yale, yeye alikuwa nini kwa Muislamu, lakini yeye alikuwa ameadvance zaidi kwa maana ya kutumia uganga. Kwa hiyo alinipeleka pale, akaniambia nikae miaka 3 nifundishwe mambo hayo.
ya kutengeneza majini, kutega majini, kutegua na kufanya nini. Na malipo yangu ni kufanya kazi kwa yule ndugu. Kwa hiyo napiga kazi nifundishe. Bado kakinda. Mimi nakwambia, nilikuwa nawaambia wafuateni watoto mashuleni na kila eneo. Sio kwamba najaribia. Bado mimi kakinda, na wakati huo sijaenda hata shule. Unanielewa? Sijaanza hata shule. Nimesoma shule nikiwa kama mtu kazima, lakini haya yote nimepelekwa kabla sijaingia darasani. Watu wakaanza kuwekeza. Kwa mganga unateseka, wakati mwingine unaamshwa usiku, unapelekwa polini, kwenye milima, mnaluka, mnakimbia hovyo. Yesu asaidie sana. Mwambia babu huku shida, mimi bado mtoto ujue. Babu wewe huku shida, anasema vumilia. Wale watu wanavumilia, nyinyi hamvumilii. Wale watu wanavumilia. Wewe huamki kuomba, wao wana, yani usiku ndio kazi. Wanapelekwa sehemu usiku, wengine mnakoroma mmelala, mnasema mmechoka, wao wako kazini paka na vitoto vyao. Mimi kwa mtoto majamaa yuko kifua wazi anaruka vichaka na uruke pale. Yesu atusaidie sana. Babu mzaa baba yeye alikuwa mpagani, ila baba yangu alikuwa Mroma. Kwa hiyo familia yetu ilikuwa na dini mbili, Roma na Uislamu. Kwa hiyo baada ya mimi kuokoka, kwa sababu nimetoka mazingira ya babu mzaa baba ndio akanifuata akasema yule mtoto atakuwa mchawi, acha tumtoe kule. Wakaenda kupambana na sanji yake, anamwambia nimekuja kumchukua. Bado nimchukue mimi, nilikulipa mahari, huyu ni wa kwangu, acha nichukue. Roho wa Mungu alimgusa yule mzee, akanichomoa, akanipeleka shule. Ndio nikaanza kusoma. Mzee hakutaka nisome shule, ila nisome tu hizo za kutoka kulia kusoma, unaenda wapi? Kushoto, hizo. Sasa babu mzee Masanja akanichukua akanirudisha kwetu kwa baba na mama. Nimefika kwenye himaya ya Waroma. Kwa hiyo sina ujanja, sio Muislamu tena, ingawa nilitoka kule na matunguli yangu. Hey. Nimefika mahali pale ni kwenda Rumi. Kwa hiyo nilijitahidi kuwa kwenda Rumi na matunguli yakiwepo mpaka nikafikia ngazi zote, nikaanza kutumikia kwa baba paroko na matunguli yao. Mtu mmoja anaitwa Mzee Robert akawa anakuja shuleni kwetu sasa, anahubiri, anahubiri, tunaimba nyimbo zake. Kutoka mahali pale Roho wa Mungu akasema na mimi, nikaanza mabadiliko mpaka nikaokoka. Sasa vita ikaja mahali pale nimeokoka, ndipo mashambulizi makubwa yakaja na nilipookoka nikachoma hivyo vitu vyote. Sema angalia nilivyowehuka, yaani mpaka na dawa limechoma wewe. Kwa mzee akanitunza akasema si tutaona. Nimemaliza shule, nimefanya mtihani, matokeo yametoka, nimefaulu kwenda sekondari. Sema hakusomeshi mtu hapa. Sio umejifanya mlokole, nenda kwa baba zako wachungaji walokole wakukusomesha. Halafu nao ni maskini vile vile. Unajua wale wakona tuzalau sana, eti wanatuzalau sana. Lakini sikiliza. Sisi sio maskini. Halafu baadaye alikuja kuelewa kumbe jamaa sio maskini eti. Namna ile mtumishi wa Mungu nikaanza safari. Waliokuwepo niliwasimulia jinsi gani Mungu aliniokoa, aliniponya mpaka akanipa makao baada ya kufukuzwa, na Mungu akanitumia mahali pale nikalelewa salama. Baada ya muda nikaenda Dar es Salaam, nikafungua kazi naishi mpaka leo. Nikarudi bara, nikafungua kazi kadhaa mpaka leo. Kwa huku kuna makanisa manne yanaishi makubwa. Dar es Salaam kanisa moja lenye matawi yake makubwa. Kwa hiyo alama ipo.
Yesu asifiwe sana. Hizo zote ni kwa sababu Roho Mtakatifu nilipookoka nilimwamini, nilimfuatilia, sikutaka aniache. Kiukweli nampenda. Kazi zake, na mimi nataka nikushirikishe, ana kazi njema. Nataka tuweke mifano michache kati ya mingi kwenye Biblia, tuone jinsi Roho Mtakatifu alipokuwa anafanya kazi na watu, halafu turudi kwetu tuangalie kama itawezekana, tuangalie kwamba yeye amesemaje kutuhusu sisi. Amen. Tuanze na mtu wa kwanza anaitwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi katika Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 36 na 37. Kuna jambo kubwa alilifanya, na jambo hili sio jingine. Hebu soma msomaji wangu mahali pale, halafu tuendelee mbele. Daudi ana picha kama nne hivi, zingine nitazitaja tu. Ana mambo kama manne na kuendelea, mengi tu, lakini ambayo nimechukua manne nitayataja, alafu nitasogea. Samueli wa kwanza 17, 36 na 37. Unasema?
Anasema mtumishi wako alimuua simba.
Ndio. Chukua mic hapo.
Anasema mtumishi wako alimuua simba na dubu pia,
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
na huyu Mfilisti aliyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao,
Huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
kwa sababu atakutana na majeshi ya Mungu aliye hai.
Atakutana na majeshi ya Mungu aliye hai.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba
Daudi Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu.
Mungu atusaidie. Nataka nizungumze kitu hiki kwa Daudi. Alikuwa mtoto mdogo kwenye familia ya mzee Yese, mtoto mdogo. Kati ya kaka zake akina Eliabu ambao walikuwa ni maaskari katika jeshi la Sauli, yeye alikuwa mtoto mdogo, ndiye alikuwa anashughulika na kazi za nyumbani na hasa kuchunga kondoo. Akiwa katika kuchunga kondoo, kumbuka Daudi ni mteule wa Mungu. Sema mteule wa Mungu, kama ulivyo wewe. Kwa nini wewe ni mteule wa Mungu? Kwa sababu umeokoka. Hebu chunguza kati ya ukoo wenu, wewe umeokoka ama mko wachache mliookoka? Uone ya kwamba wewe ni mteule. Angalia kwenye kitongoji chenu, wangapi ambao hawajaokoka. Kwa nini wewe umeokoka? Angalia kwenye kijiji chenu. Yesu atusaidie sana. Maana yake umeteuliwa wewe kama alivyoteuliwa Daudi. Sasa Daudi akiwa mteule, anapelekwa machungani, anapelekwa polini, anakutana na mnyama anaitwa simba. Ninyi mnaoishi mapori huko karibu na hifadhi, mnajua simba sio wa mchezo, na hasa ayuko kwenye mawindo yake, anatafuta chakula ajisevie, halafu unajipeleka. Daudi hakuruhusu simba ale kondoo. Anasema alimfata simba akiwa mtoto mdogo, kakijana kanamfata simba na usimba wake. Anasema nilimshika ndevu nikamchana. Hivi nguvu za kijana mtoto mdogo ziko wapi za kumchana simba? Sikiliza, simba alichanwa na Daudi, si Daudi aliyechana, lakini ni Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Daudi ndiye aliyeshughulikia simba. Roho wa Mungu aliyekuwa kwa Daudi ndiye aliyeshughulikia dubu wakati dubu amekuja. Ni mnyama hatari, lakini kijana huyu anafanya vitu hivi, anashuhudia hapa kwa Sauli, kwa sababu Sauli alikuwa hajui habari yake, hajui ana nani, hajui. Sasa anamsimulia, anamwambia, sikiliza, umri huu wewe unaniambia ni kijana kadogo tu, siwezi kupambana na Mfilisti. Umri huu unavyoniona na utoto wangu, simba alishakufa kwa mikono yangu, sio zime, sio mkuki, kwa mikono ya dubu alishakufa Kufa kwa mikono yao. Namaanisha nini? Tunapopata Roho Mtakatifu, hakuna tishio kwenye maisha yetu ambalo linaweza kutukabili. Si uganga, si uchawi, sio matunguli ya kila namna, sio hali mbaya ya kila namna, sio uharibifu na tishio kwenye kijiji chako. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa tofauti, ambaye chochote kikiinuka unaweza kukisambaratisha kabisa kabisa. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho wa Mungu, ukiwa na Roho wa Mungu unasambaratisha kabisa. Siko falme kwenye vijiji tunavyoishi, wachawi wametamalaki, mavituo ya kichawi yapo, magamboshi yapo, masehemu mengine bado yapo, na wengine Wakristo wanayaogopa, wanatishwa na kuogopa. Ninataka nikwambie, mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, simba hawa watalaluliwa. Amen. Amen. Sikiliza, niongeze maneno machache. Huyu Daudi baada ya kushuhudia ameua simba na dubu, utasoma 17 hiyo Samueli, utaenda mstari wa 45 na kuendelea mbele. Anasema hivi, hata yule Goliati Mfilisti wa Gathi ambaye ni jibaba kubwa refu, halafu sio tu mrefu, ni mtu ali mzoefu wa vita. Anashuhudiwa na Sauli, anasema huyu tangu utoto wake hajawahi kushindwa vita yeyote, ni shujaa wa vita. Wewe Daudi haujawahi kuingia hata kwenye vita ya kijiji. Huyu amepiga mataifa tangu utoto mpaka umri huo. Halafu sio tu mtu wa kawaida, umbile lake ni mtu aliyepanda juu, mkuki wake ni mzigo, hata likikugusa hivi unaweza ukaenda. Lakini Daudi anapomtazama Goliati kwa jicho la Roho Mtakatifu, hamuoni ukubwa na ubabe alionao, kwa sababu jicho la Roho Mtakatifu linaona tofauti. Jicho la Roho Mtakatifu halioni ukubwa wa tatizo, linaona uweza wa Mungu. Na ndivyo anamwambia, sikiliza mfalme. Anazungumza maneno, anamwambia Goliati, unanijia kwa fumo na panga na sime. Sikiliza, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, majeshi ya Mungu wa Israeli ambayo wewe umeyatukana. Hakuisha hapo, anasema leo leo ninakuua, nakata kichwa chako na mili ya wanajeshi wako nitawapa ndege. Haleluya, haleluya! Moto ulikuwa unawaka ndani yake, hamuoni mtu mnene mkubwa, haoni hicho. Jicho la Roho Mtakatifu linamwangalia Mungu, linasema Mungu kwa Mungu huyu ni kakipisi kadogo, Mungu anaweza kupuliza, akapuliza tu, na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo ilivyokuwa. Haleluya! Mwana wa Yese akiwa na kombeo, sikiliza, jiwe moja lilitosha kumwondoa, lilitosha kumwondoa.